Video ni mbovu, video ni mbaya. Yaani
Yes, nadhani Chiefgodlove unamjua mtazamaji. Chiefgodlove huyu ambaye unamuona sana trend sana TikTok pale. Anakwambia mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Ndiye huyu msanii, sio msanii bali ni tuseme tajiri tu, sababu ana mihela, kiukweli ana hela. Huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile Chiefgodlove. Ni mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Lakini kuna tetesi, hebu ngoja nivae kofia yangu niweze kuchana vizuri. Kuna tetesi, unajua huu Chiefgodlove kuna yule mwanadada anamsaidia kimziki anajulikana kama vile Pipijojo anamsaidia kimziki, lakini watu wanasema kuna za ndani, wanasema kwamba eti ho Chiefgodlove atakuwa pale anapata utamu, ambao sio taarifa ya kweli bwana. Bwana, kuna hiyo video nzima nimekuwekea iko hapo mbele, hebu ione alafu niambie kama ni kweli ama sio kweli.
A few moments later.
Godlove, Chiefgodlove unatamba sana mitandaoni na msanii wako. Kiufupi ni kwamba ngoma ni mbovu, yani ni mbaya. Video ni mbovu, video ni mbaya. Yani katika video ambazo zimetoka mwaka huu mbaya ni video yako na wewe msanii wako. Cha tatu hakuna anayemjua. Hata kama akaenda Vingunguti, wanapouza nyama hamna anayemjua wewe msanii wako.
Yes, natumaini mtazamaji umeweza kumsikiza ama umeweza kusikia kile kitu ambacho huyo jamaa ameweza kukuelezea kutokana na mambo yote ya msanii huyu Chiefgodlove. Jamaa ameweza kuongea hivi, hii ni baada tu ya msanii Chiefgodlove, yani msanii wa Chiefgodlove kujipiga kifua mtandaoni pale kwa kusema kwamba anashukuru na yeye ni mkali sana, ameweza kufikisha watazamaji ama kwa lugha ya Kiingereza ameweza kufikisha 1.4 million views ndani ya siku moja. Sasa alikuwa anasherehekea pale, kuna video fulani akiwa yupo sebuleni anacheza cheza pale. Jamaa huyu anazidi kumponda Chiefgodlove kwa kusema kwamba ile nyimbo yenyewe sio nzuri na hata msanii mwenyewe hajulikani, video yenyewe sio nzuri. Sijui kama unakubaliana na kauli za huyu jamaa mtazamaji. Kama unakubaliana na kauli za huyu jamaa basi kwenye comment section pale kaweze kuniandikia, bwana, namkubali msanii wa Chiefgodlove ama pia namkubali Chiefgodlove mwenyewe kwenye kupromote nyimbo. Kama unamkataa pia unaweza andika pale. Unajua kila mtu ana uhuru wa kuongea kile kitu ambacho yeye anaona kiko sawa, bora tu hakimkwazi mwenzake. Siwezi sema eti oh, msanii wa Chiefgodlove ni mkali, wakati kuna wengine pale wanamuona tu mbona kama wa kawaida sana. Lakini nilichopenda ni vile ambavyo msanii huyu alivyoweza kupromotiwa wimbo wake, yani vile ambavyo Chiefgodlove amepromote wimbo wa huyu mwanadada. Unajua mtazamaji, sasa hivi mziki sio kama zamani. Unajua zamani ilikuwa unatoa nyimbo alafu unaanza tena kuzungusha CD, ndio watu wanakutambua, ushaona. Lakini zamani ilikuwa ni rahisi mtu kukutambua, sababu ulikuwa unauza CD. Unaona mtazamaji, nataka nikueleze uzuri wa zamani na ubaya wake pia. Ilikuwa unauza CD. Sasa ukiuza CD, unajua ukimuuzia mtu CD ataenda ataiangalia. Ataenda ataiangalia, hata kama hakujua atakujua kupitia hiyo CD yenye umemuuzia, sababu mtu hawezi nunua CD alafu akose kuangalia, ataona pesa yake imeenda bure. Sasa ataangalia na kishaangalia atakuona na atakujua. Sasa zamani ilikuwa kujulikana, japokuwa ilikuwa si rahisi vile, lakini pia ilikuwa kuna urahisi kidogo. Lakini sasa hivi unajua mtazamaji, kila mtu tayari akiingia online ama akiingia kwenye mitandao tayari kila mtu ana msanii wake. Unapata mtu anasema bwana, mimi ninanunua bundle zangu naenda kuangalia video za Mbosso. Yaani kila mtu ana msanii wake. Sasa hivi msanii kutoboa huwa ni vigumu, ni paka uwekeze hela. Iwapo wewe ni msanii na unanifuatilia, usikate tamaa, lakini zidi kuimbaimba, alafu pia utafute support, sababu siku hizi yani unaweza kuwa umetoa nyimbo kali lakini bado ile kufikia watu sasa haijawafikia. Na unajua sasa hivi mpaka mtu imfikie manager ama imfikie tajiri yote ndo aone huyu jamaa na kipaji aweze kukusupport. Sasa kama una nyimbo kali lakini haina promotion kidogo inakuwa ni vigumu. Lakini kama unanisikiza pale, bwana, usikate tamaa, zidi kupambana. Kuna saa zingine unapost nyimbo tu nashangaa inaenda yenyewe, Bila hata kufanya promotion, na shangaa imekubalika tu. So unajua pia Mungu hamwachi mja wake. Sasa huyu Chief Godlove alichokifanya kwa huyu msanii wake ambaye anajulikana kama vile Pipijojo, anapenda sana kutembea na wadoli huyu msanii wake. Chief Godlove aliwekeza sana, aliwekeza kwenye video, akapromote nyimbo na ngoma ikaenda sana. Ndani ya siku moja mtazamaji, ilikuwa na watazamaji 1,400,000. Unajua mtazamaji, hao ni wasanii wachache wanaopata hizo views kwa muda wa siku moja. Kuna wasanii wengine hata hawazipati kabisa hizi views, kwa hiyo usichukulie poa. Lakini kuna madai ya kwamba huyu msanii hajulikani. Bwana, ni kweli hajulikani sababu ni chipkizi, ndio anaanza mziki wake. Hata ukiangalia pale nyimbo alizonazo hazifiki hata 10. Ameanza tu juzi juzi, na Chief Godlove ameamua atamsupport mpaka aweze kutimiza ndoto zake ama aweze kutimiza malengo yake. Lakini kuna watu fulani, tunajua mtazamaji, mti wenye matunda ndio huo unapigwa mawe. Na kwenye mazuri hapakosi mabaya, na kila kitu chenye advantage kina disadvantage. Hata pia sokoni hakukosi mwenda wazimu. Kwenye watu wengi basi hakukosi mwenda wazimu, ndo kama hivi. Ama kwenye tomato nzuri hakukosi tomato mbovu. Bwana, yote ni misemo ya Waswahili, huku nikimaanisha kwamba Chief Godlove anajitolea kumsaidia msanii huyu ambaye anajulikana kama vile Pipijojo, lakini kuna watu ambao wanataka kurudisha nyuma maendeleo ya huyu msanii, huku wengi wakisema kwamba huyu msanii itakuwa anapeana utamu kwa Chief Godlove. Sababu sio kwa miuno hii anavyokatika katika pale ananengua nengua kiuno wakiwa sebuleni, alafu Chief Godlove aweze kuiacha hivi hivi, na wakati kwenye gorofa zima mko mtu mbili ama mko watu wawili tu. Bwana, hii hainiingia akilini. Sio mimi mtazamaji, yani ni maoni ya watu nayasoma pale. Wengine wanasema kwamba Chief Godlove asituone kama sisi hatuelewi hizi kodi zake, anamsaidia, lakini huku pia lazima iwe anatoa samaki ama anatoa nyama ya mkebe ama samaki wa mkebe. Napoongea hivyo na ushajua ninachomaanisha. Kama wewe ni mjanja nadhani umeweza kuelewa ninachomaanisha. Lakini Chief Godlove mwenyewe anasema sio hivyo ambavyo watu wanafikiria. Yeye ana madhumuni tu ya kumsaidia, bali sio kwa lengo lile ambalo watu wanavyofikiria. Na hata pia yule dada mwenyewe anapohojiwa anasema kwamba Chief Godlove ni kama baba tu kwake, sababu Chief Godlove umri umeenda, aseti umri umeenda, amezeeka. Yaani ukimlinganisha na msichana kama na miaka 17, Chief Godlove kama na miaka 35 huko, si unaona miaka imeenda sana. Sasa ni kama tu mtoto wake. Japo kuna wahuni bado hawaelewi, anajaribu kuwaelewesha lakini wao hawaelewi. Wanasema tu, naona comment pale wanasema kwamba hata kama miaka paka mzee naye hunywa maziwa. Bwana Chief Godlove anasema kwamba anamsaidia tu, lakini hakuna chochote anachokifanya kati yeye na huyu dada ambacho kinahusiana na mapenzi. Kama kuna kitu anakifanya basi ni kuhusiana na kazi za mziki tu, lakini stori za mapenzi msanii Chief Godlove hayuko huko ambako watu wanamfikiria. Kwa hiyo ameweza kuhimiza watu wanaomfuatilia kwa mabaya waweze kumwachana naye. Bwana hana lengo baya na dada wa watu, ameamua tu aweze kumsupport ili kipaji kizidi kusonga mbele. Bwana, Umbea Media TV, zidi kusubscribe, alafu niachie comment pale kama unahisi ya kwamba Chief Godlove anaongea ukweli ama itakuwa anatuzengua huyu mtoto mdogo mwenye hela nyingi.